Kwa nini nikasema malengo? Nirudi hapo kidogo tu nikusaidie. Tunapoingia katika mfungo kama huu, kuna mtu ambaye anaenda kwa mfungo kwa sababu anahisi kumshukuru Mungu tu. Mpaka hapo ye si hitaji ako nalo, lakini anahisi kumshukuru Mungu, hilo ni lengo. Kuna mtu anahisi ndani yake ameshuka, anataka kuwa revived, kuhuishwa. Hasa lengo lake la kuenda kwenye mfungo, anataka uamsho, anataka uamsho fulani. Utajipata gharama hizi ni tofauti. Kuna mtu anaingia kwenye mfungo leo, tunaingia naye hizo siku 5, lakini kuna uponyaji anaoutafuta. Uponyaji ni nini? Kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri. Tukiongea kuhusu uponyaji, hatuongei mtu mgonjwa peke yake. Kuna mtu ambaye anahisi hali anayopitia imetoka katika status zake. Pasa kazi imeharibika, pasa ndoa imeharibika, mahusiano yameharibika, hali yangu haiko vile inapaswa kukua. Uponyaji tafsiri yake ambayo inamaanisha nini? Ni kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza. Ukaangalia kuna kitu kilikuwa sawa lakini hakiko sawa. Ni msukumo unasikia imekusukuma kabisa kwa Mungu ili uweze kutafuta Mungu kuhusu kitu hicho. Sasa utajipata gharama ya mtu anatafuta uponyaji wa kitu fulani na mtu ako katika hali ya kushukuru Mungu, gharama zake ni tofauti. Gharama zake ni tofauti. So ni vizuri kuangalia hiyo. Namba 2, lazima kuwe na gharama sasa. Namba 2, ama ni nini kwa mabano? Ni commitment. Commitment. Lazima pawe na gharama. Mfungo wowote ama tendo lolote la kiroho ndipo liweze kuzaa matunda, lazima liwe na gharama. Gharama ninamaanisha nini, mtu wa Mungu? Ni mfungo wa aina gani unaenda? Wewe umechagua kwenda mfungo wa aina gani? Mungu ametuambia tufunge. Ninaweza nikawa mkatili sana nikikwambia zote tunaenda dry siku hizo 5, nitakuwa nimekukosea. Lakini wewe umechagua kwenda mfungo wa aina gani? Ni gharama gani unataka kulipa? Basi gharama huwa inategemea mzigo tulio na wao, mzigo ambao tumeubeba. Trailer inabebanga, container inabeba mzigo kulingana na uwezo wake. Ni nini hicho ambacho unataka kufanya? Utaelewa wakati utapata picha ya kule ambako unaenda, itakupa mzigo. Namba 2, hiyo hali ambayo unapita ndani ndio itakupa mzigo wa kile unapaswa kufanya. Gharama inalipwa kulingana na assignment ambayo uko nayo. Namba 2, ni agency gani hiyo kitu inakusumbua, ama ina uzito gani kwako. Asa utajipata inakupatia mzigo wa kutolala. Unajipata kabisa inakunyima usingizi. David alipopata mzigo one, ikabidi ajinyime usingizi. Akasema macho yangu haitapata usingizi until I get security of this thing. Ni nini? Kwa sababu kuna kitu kinamsumbua. Sasa maswali ya kujiuliza katika gharama, namba 1 ni mfungo wa aina gani? Namba 2, unataka kuupeleka namna gani? Kama hii tumesema tunaenda 5 days. Tunaweza kujipata tumemaliza 5 days na wewe unaenda extra kwa sababu ya mzigo uko nao. Wakati maombi inaanza inakuanga mzigo kidogo. Ipee kesho, ipee Wednesday. Inakuwa tamu kiwango kile ambacho unaweza kujipata unasikia uongezewe siku zingine 10. It's very sweet that way. Sasa unaweza kujipata kulingana na mzigo ulio na wao, unahisi hapana, I need to add more days. Hiyo inategemea na burden ambayo tuko nayo. Namba 2, katika hali ya gharama utaelewa mtu wa Mungu, ni jinsi gani utajipatia program zako. Mchana una muda gani wa kuomba? Utajipata umeschedule kuna muda mchana ambao uko na wao wa maombi. Utajipata asubuhi kuna masaa unayo ya maombi. Usiku utajipata kuna masaa. That is why usiku as a church tumeweka from 10:45 mpaka saa 7:30. That's our time. We are not sleeping at that time. Sasa itakupatia burden. Mfungo wote hauwezi ukawa mfungo usipokuwa na vitu vitatu. 1, uombe. Number 2, uabudu na usifu. And number 3, usome neno la Mungu. Hizo vitu vitatu vikikosa katika maombi unajitesa bure. There must be that. 1 is prayer. Number 2, worship and praise. And number 3, studying the word of God. Unaweza ukalisikiza neno la Mungu kwa njia nyingi. Unaweza ukaweka simu yako ukasikiza mkanda fulani.
Bado unalisikiza neno la Mungu. Unaweza ukachukua kitabu kimeandikwa kikasikia kinakufundisha habari fulani, you are reading the book, it is still the word of God. Unaweza ukasikiliza a certain program, still that's why utajipata simu yako saizi, utajipata kwenda Facebook unless kuna kitu na capture from Facebook. Hauna muda sana na hiyo. Number 3, jiandae kiroho. Prepare yourself spiritually. Spiritually lazima ucapture neno la Mungu. Ni neno lipi unalisimamia kwenye mfungo wako? Lazima ujiandae kiroho. Second Chronicles 27 verse 6. Second Chronicles 27 verse 6. Lazima chochote unataka kufanya, mtu wa Mungu, ndio ukutane na Mungu, unahitaji maandalizi. Prepare yourself. Akatoka akapigana na Wafilisti. Second Chronicles 27 verse 6. Nipe 27, mtu wa Mungu. Nipe 27. Basi Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Akawa na nguvu. Nipe ya Kiingereza, New King James Version. So Jotham became mighty because he did what? Let's read together. He prepared his ways before the Lord his God. Anybody ambaye anataka kukuwa strong, he must prepare. Usiende tu kwa maombi kwa kubabanya, hapana. Take some times, capture the word of God. Ni hali gani unapitia, pastor? Ninahisi kumshukuru Mungu. Make sure muda mwingi unatafuta scriptures concerning kushukuru Mungu. Pastor, kuna kitu ninapitia kuhusu hali ya fedha. Tafuta neno la Mungu linasema nini kuhusu fedha. Simamia hilo neno. That is why anasema leta hoja zako ambazo zina nguvu. I think it is Isaiah 43 verse 26. Leta hoja zako ambazo ziko na nguvu. Ukiongea tu nilikuwa naambia disciples kuna kitu ambacho I had one of the man of God preaching kitambo sana, mpaka nikasikia kama anaongea mambo haifai. Akasema Mungu huwa hajibu maombi. Ilinisumbua sana. Lakini ikiwa ninamfuata akasema hivi, Mungu huwa anajibu neno lake ambalo liko katika maombi unayoyaomba. Mungu huwa anajibu neno lake ambalo liko katika maombi. Anasema hivi, verse 26, my brother. 26 please. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Sasa hayo mambo yako ndio upewe haki, lazima pawe na proof ya kile umekipata kwa neno la Mungu. Jiandae kiroho. Jiandae. Hapo ndipo unasikia ulikuwa unaenda personal fasting yako, lakini haujui direction yako. Ukasikia, ukatafuta one of the pastors, one of the deacons, one of the leaders, ukamuuliza, ninataka kwenda kufunga na sina basic ya kile naenda kufunga, ili usiende kupiga misi hizo siku tatu unaenda kwa mfungo. Akajiandaa ili asipoteze kile anafanya. He became strong. Amos 4:12 is a scripture I've ever read na ikani challenge sana katika mambo ya rohoni. Amos 4:12. Basi nitakutenda hivi, e Israeli, kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako. Ujiandae kuonana na Mungu wako, ujiweke tayari. Hapo ndipo kuna utakaso. Hapo ndipo utaona kuna tabia fulani ambazo zimekuwa zinakoroga maisha yako. Unasikia, pastor, me I'm ready to leave this character. Siko tayari kuendelea na hii, ninakiuka.